Bwana.
Ehe, wa kumtuliza kwamba wa kumwambia kwamba bwana mshangaze hivi na hivi.
Eh.
Kwa hiyo ni yeye yani anaona kwamba anachukua pasenti ya yule mume wake wa ndoa ya nyumbani kwamba yule ni mtu mzima sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo maanake hawezi kuongea chochote, kuwa na sauti tu kumwambia, lakini ikipata kijana anajua kijana ni tunaheshimiana, yani ananiheshimu, anaona kama mi mama yake, kama bibi yake.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hawezi akanifanyia ushenzi.
Mhm.
Cha msingi mimi ameniridhisha, nimepita hivi.
Ah, halo, mmesikia hayo maeneo wanaopatikana vishangazi?
Eh, na hivyo
Ah, vishangazi kwenye jimu mzee, saa 2 unakuta kule kwenye gym na umeambiwa nguo anazovaa aya zinapiga picha.
jimu lazima, kwa sababu mshangazi
Mshangazi anavaa nguo zinapiga picha. Usiombe sasa, mshangazi hana gari na nguo zake alizovaa sio anapitaje, anakatiza pale Mlimani City nshwa, watu wanaona hey, hey, hey.
ndoa ngumu.
Hey, hatari.
Mshangazi anaona ndoa yake ni ngumu, ndoa yake haieleweki, anasema sasa nini yaani ndoa ngumu kiasi hicho? Kwa nini nikatafute kijana tu ewa kunilizisha siku moja moja nikarudi kulala, mawazo yakaisha.
Mm-hmm. Da,
Eh, anaona bora afanye hivyo.
hatari.
Kwa hiyo unakuta muda mwingine mshangazi, yani mishangazi yenyewe inajiona kama wao bado vijana.
Okay.
Yaani bado wao kama yani lika fulani hivi. Kwa hiyo bado wao.
Okay.
Ndio maana hata tunasema kwa ukiachana na mishangazi yenyewe ya mjini, ukipita hivi ukimwamkia shikamoo, anakwambia shika yako.
Mm. Ah, kwa hiyo
Shika yako kwa nini? Ye hapendi kuamkia, unaona kama vile yani unamkosesha nani fulani hivi.
uzee mwisho Chalinze.
Ehe, uzee mwisho Chalinze. Kwa hiyo yeye anaona we unaniamkia mimi shikamoo ili nikose kupata kijana.
Da. Okay.
Mimi kwa mimi nimezeeka sana, umeona mimi ni mzee.
Okay.
Kwa hiyo umeona mimi bibi yako, unapata majungu mengi.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo bwana, ndio hivyo, wa mashangazi wapo kwa njia hii hapa.
Mhm.
Ishu pia ni changamoto za ndoa labda huko unakuta muda mwingine ehe, mzee kalewa, shangazi anahitaji kulizishwa.
Wanakimbia ndoa zao, wazee walevi au mzee na hii inapelekea unakuta mzee ni mgonjwa miaka 3 4 kitandani amelala tu.
Eh, licha ya kitandani, yani unakuta ukishasema mzee tayari, yani ile kwanza ile nguvu zile, yani nguvu zile za mambo yetu yale ya ndani ya ndoa, yani zinaisha. Unakuta sasa mimi huyo mume wangu ndo sasa hivi tena ndo nguvu zimemuisha, ile siliziki, ehe, siliziki.
Aha. Chakula cha usiku hakuna. Ah, he.
Sasa nifanyeje? Usiku mzima mimi na hesabu mabati, sionekani kipapaswa, yaani mapenzi yale yale kupapaswa sina.
Eh, eh, eh. Ah.
Akaona bora nitafute kijana mwenye nguvu ambaye anaweza akasema sasa ye mpapaso, yani mpapaso wa touch touch.
Anatafuta mpapaso, mpapaso. Da.
Kwa hiyo akiona akimpata kijana anajua huyo kijana huyo yani kijana kwa sababu bado ana nguvu, damu inachemka, atafanya kazi.
Aha.
Akifanya kazi kama
We, lakini kuna vijana hawafanyi kazi hata bado vijana lakini hamna.
ndio bado hamna.
Anashindwa na wazee na kuna wazee.
Hapana, kijana ni kijana. Kuna wale vijana ambao unakuta ana nguvu kabisa.
We, kuna wazee nako. Vishangazi wanavijua hivyo vizee, kuna vizee nako.
Vipo ndio maana vizee vingine wanakwambia sitaki uniamkie mimi sio babu. Wewe bi bado kijana unaniamkia. Wewe binti unaniamkia.
Hivi nye mashangazi, kama sababu mojawapo hapa ndio imekufanya uwe shangazi, unapaswa upewe pole sana. Kama sababu yako mojawapo ni kwamba mzee wako nyumbani, badala umtafutie solution, umtafutie jibu, jawabu, unakimbia unaenda kumtafuta vijana, kijana watu unataka kumuue. Ni hatari. Mbona nyewe kuna wakati wazee wakienda kwa wadada nyewe mnasema hivi, huyu mzee na umri wake wote anatafuta nini kwa yule dada? Na nyewe kumbe upande wa pili mnafanya hayo hayo.
Mashangazi, acheni kupiga mwanga.
Oho. Ah,